There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
What is he saying?
Anasema nini?
Just leave it, leave it, leave it, leave it, leave it.
Mwacheni, mwacheni, mwache, mwache.
Ask her.
Muulize.
Yeah. Yeah. Because I'm full of anointing, that's why, you know.
Sababu
You know, full of light.
Niachie tu nimuombe. Pastor, naomba watoto wangu wawe salama jamani.
Anaomba ataka kufanya nini?
Watoto wangu.
Eh?
Watoto wangu.
Wako wapi?
Watoto wangu. Watoto wangu jamani. Watoto wangu. Mungu nisaidie. Mungu, watoto wangu pastor watakufa. Njoo niombe.
Wako wapi?
Watoto wangu. Watoto wangu wanaenda kufa pastor niombe. Pastor njoo njoo. Niombe jamani. Huyu watoto wangu wanaenda kufa. Watoto wangu wanaenda kufa jamani. Watoto wangu wanaenda kufa. Unaona? Njoo njoo nikuombe. Watoto wangu wanaenda kufa jamani. Watoto wangu wanaenda kufa.
Ask watoto gani?
Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu nimewacha nyumbani wanaenda kufa.
Kuna shida gani?
Naenda kununulia wale watoto, nisaidie mchungaji naomba.
Watoto wana shida gani?
Hawaumi popote watakufa. Watakufa, yule dada ataniulia wale watoto nimeshamuona. Mungu nisaidie mimi jamani, wasaidie tu watoto wangu basi. Ui. Tunaenda kununulia watoto wangu si wao.
Okay, praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
The spiritual case.
Ni swala la kiroho.
God is still handling.
Mungu anaendelea kulitatua.
Deliverance continues.
You care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me.
Fanya nini?
Gift, nataka ni wale watoto tu basi.
You know, I want to teach you something concerning this woman.
Gift. Nataka wale watoto, baba nimemkosa kwenye mkono, nataka ni wale watoto tu.
You know, why she reacted at that time when I started
Gift.
Kwa nini
preaching?
Mi Gift bwana.
aliinuka wakati nilipokuwa nahubiri?
You know, he wanted to remove my focus
Unajua alitaka kuondoa ule mlengo wangu kutoka kwenye kile nilichokuwa nafundisha.
from what I'm delivering. You know, devil is very clever.
Unajua shetani ni mwerevu sana.
He's very clever.
Ni mwerevu sana.
That's why I said, just do you get it? And that person, it was looking like she's the one.
Ilikuwa inaonekana kama ni yeye.
She was looking like she's the one.
Alikuwa anaonekana kama ni yeye.
No, that is a spirit inside.
Kumbe kuna roho ndani yake.
Yes, so the spirit inside. Who are you? Nani wewe?
Wewe nani?
Eh?
Gift.
Unataka kufanya nini ndani?
Nataka ni wale watoto tu basi, wananizibia riziki. Nimeshapanga mashati mpaka wamekuja wenyewe, mistaki waje.
But see, they said, no.
Nataka sema
I need it. I need you to help me. So, if you don't have a spiritual eyes, you may think she's just her,
Usipokuwa na macho ya kiroho, unaweza kudhani ni yeye,
the way she was like pretending there.
jinsi alivyokuwa anaigiza pale.
Yet there's another spirit inside.
Kumbe kuna roho nyingine iko ndani.
So the main, it was not what she was doing, but to remove the focus of the message.
Kikubwa ilikuwa sio kile alichokuwa anakifanya, bali kuondoa ile dhamira ya ujumbe.
So next time others you are here, you be a man of God, remember
Kwa hiyo wakati mwingine watumishi wa Mungu wengine mko hapa, kumbukeni
this kind of the case.
kesi ya aina kama hii.
So you may lose focus.
Unaweza ukapoteza lengo lako,
Start focusing in her.
ukaanza kushughulika naye.
Hey, come out, come out.
Toka, toka.
Already you are out from the focus of the message.
Tayari umetoka kwenye ile dhima ya ujumbe.
Praise God, hallelujah. Okay, God is setting you free.
Mungu anamweka huru.
The way you love me, the way you care for me, the way you love me, Jesus,
The way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you love me, Lord, Lord, see you love, the way you love me, Jesus, the way you love me, yeah.
the way you love me.
The way you love me, oh, yes, hey, the way you love me, the way you love me, the way.
Shh. God has done it for you.
Mungu amefanya hili kwako.
Mara ya kwanza kuwatembea mwenyewe hivi? Eh?
Nilikuwa siwezi kusimama hata kwenye kiti mwenyewe hivyo kwa haraka.
Ulikuwa huwezi kusimama kwenye kiti mwenyewe?
Haraka hivyo kama nilivyo.
Huwezi. Yaani kusimama mwenyewe kwenye kiti ulikuwa huwezi.
Kwa kiti kama hicho kifupi kwa haraka kunyanyuka nilikuwa siwezi.
God has done it for you.
Mungu amekutendea.
Clap your hand to Jesus. He said he is able to do
Anasema anaweza kutenda
the way he loves us, the way he cares for us.
kwa kiasi anachotupenda, jinsi alivyo.
Kwake hatutaondoshwa. Continue there. God has healed you, ma'am.
Mungu amekuponya mama.
It is done, indeed it is done.
Hakika imekuwa.
The way you love me, the way you care for me, the way you love me, Jesus,
The way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me.
the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me. I'm seeing your love,
I'm seeing your love,
the way you love me. Kwako The way you love me, the way you care for me, the way you love me, Jesus,
The way you care for me,
the way you love me,
the way you love me,
the way you care for me, the way you love me, the way you care for me,
the way you care for me, the way you love me, the way you care for me,
the way you love me.
The way you love me.
Okay.
The way you love me, Jesus, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you
We nani wewe? We nani?
Mwacheni.
Mwani nani?
Mwacheni kwanza.
Afanyeje?
Mwacheni apate shida.
Afanyeje?
Apate shida kwanza, apate fundisho.
Apate?
Apate fundisho.
Apate fundisho.
Ndio.
We nani?
We nani?
We nani?
We nani?
We nani?
Mwacheni.
Kafanya nini?
Nataka kumtimlisha.
Eh?
Nimwadabishe.
Nani wewe?
Hajui maisha.
Nani wewe?
Hajui maisha.
We nani?
Huyo huyo mnayemuona.
Eh?
Wewe unamuona nani?
Ni nani wewe?
Wewe unamuona nani?
Unayesema wewe unataka kumwadabisha nani?
Niacheni kwanza niondoke.
Eh?
Niacheni niondoke.
Uondoke?
Eh.
Uende wapi?
Humu si nimekuja kufanya nini?
Eh?
Niacheni kwanza niondoke.
Ufanye nini? Ufanye nini ndani?
Niacheni niondoke.
Nani?
Mwacheni aondoke kwanza.
Aende wapi?
Alikotoka.
Wapi katoka?
Sijui.
Katoka wapi?
Sijui.
Na wewe unakaa unafanya nini ndani?
Sijui aliyeleta huko ndani.
Eh?
Nani kaleta kwanza?
Nani?
Mtafuteni aliyemleta.
Eh?
Mtafuteni aliyeleta.
Eh?
Nataka ajifunze.
Unataka nini?
Ana kiburi katika maisha, nataka tumnyoshe.
Ajifunze nini?
Atajua sasa leo ndo tunamtaka kumfundisha sisi. Mwacheni kwanza kwa muda.
Kwani kajifanya nini?
Mwacheni kwa muda.
Kafanya nini?
Unabishana na mimi?
Kafanya nini?
Sasa tutashindana hapa ndani.
Eh?
Tutashindana hapa ndani.
Wasema?
Na mimi ndani sitoki.
Eh?
Sitoki ndani, nalala hapa hapa.
Unalala hapa hapa?
Eh.
Ah, nakwambia kwamba utatoka ndani.
Sawa.
Kwenye nyumba utatoka.
Ila niacheni kwanza.
Eh?
Niacheni, mwacheni kwanza huyu kijana. Mimi nataka kumuonyesha maisha.
Nani wewe?
Yaani ataabiki hadi ajue kwamba nini maisha.
Eh?
Eh. Sasa nyewe mnamshika nini? Mwacheni. Mwacheni baba. Jamani.
Eh?
Humu nimezungukwa na nani na nani? Wewe akina nani?
Kwani wewe nani?
Mimi wewe unataka kunijua mimi nani? Wewe huwezi kujua mimi nani.
Ah.
Ndio.
Ah.
Ndio.
Sikujua wewe nani? Sasa kwa nini unachezea hatima yake huyu?
Huyu hawezi kupata mafanikio milele.
Kwa nini?
Sisi ndo tunaye.
Eh?
Sisi ndo tunaye.
Ndio naye wewe?
Ndio, sisi tunaye.
Unamtumia kwa ajili ya nini?
Kwa mafanikio yetu sisi.
Mafanikio gani?
Wewe unataka kujua?
Uona mafanikio wewe?
Tafuteni kwa muda.
Uona mafanikio wewe?
Hebu niacheni kwa.
Una mafanikio gani wewe?
Jamani.
Eh?
Hebu niacheni kwa muda.
Una mafanikio gani wewe?
Nimechoka.
Eh? Utasema the might of this. Might of this. The might of this.
Hawatoki.
The might of this.
Hawatoki.
Yes.
Hawatoki. Hawatoki.
Yes. Unaachia hatima yake. Unaiachia hatima yake. Yes.
Baba. Kwani mna nini? Nimekutwa na nini jamani? Nimekutwa na nini?
Mungu amekuweka huru. Simama. The way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, Jesus, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, I'm seeing the way
you love me. The way you care for me, the way you love me, the way you care for me, Lord,
Clap into Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Stand up wherever you are.
Popote ulipo.
When a son of God is set us free, we are free indeed.
Mwana wa Mungu akituweka huru, tuko huru kweli kweli.
So you can see.
Kwa hiyo unaweza kuona.
You know, that's what I'm saying.
Ndio maana nasema
Deliverance is very important.
ukombozi ni wa muhimu sana.
That's why something is still continuing here.
Bado ndio maana bado kuna vitu vinaendelea mahali hapa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Do you get it? But how could we know those things?
Lakini tungejuaje yote hayo?
But after the touch, so we disturb those spirits inside.
Kwa baada ya kuja kanisani tukazisumbua hizo roho.
So react, no, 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 what are you coming to do here? Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So God love you so much.
Kwa hiyo Mungu anawapenda sana.
Cover yourself in the blood of Jesus Christ.
Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover yourself, cover yourself, cover yourself, cover yourself. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
I decree and declare you are covered.
Lakini nakutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Lakini nakutangaza umefunikwa.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We pray and we believe. Amen.
Tumeomba na kuamini.
Let the peace of the Lord lead you.
Amani ya Bwana na iwaongoze.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.